Akizungumzia malengo ya kampuni hiyo, Wilfred Milio, mmoja wa watumishi hao, anayataja, huku Amos Maganga akieleza namna wanavyokusanya taka hizo na kuzichakata kisha kuzipeleka kiwandani.
Lengo letu sisi ni kwamba tunasafisha kwanza mazingira, hususan kama vile kuna baadhi ya maplastiki ambayo yapo katika yani sehemu mbalimbali, mengine yapo katika yani vitu ambavyo vinaenda kwenye kuoza. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunatoka kama vile tunasafisha mazingira. Naona haya ni mandoo, manani, majaba ya mabeseni. Sisi tunayachukua tunayachakata, ila kisha yanapelekwa mjini. Mjini pia wanaenda kutengeneza vitu aina mbalimbali.
Nwaga mpaka tani 2, saa zingine unaweza ukakosa kabisa. Kwa hiyo inategemeana na siku hiyo jinsi watu walivyokusanya.
Abbas Famau huyu ni mdau wa maendeleo Kiteto, anaeleza namna jamii inavyonufaika na zoezi hilo, huku afisa afya mazingira wilaya ya Kiteto Bwana Israel akionyesha umuhimu wa ukusanyaji wa taka hizo.
Tunafurahi tunapoona kunajitokeza makampuni kama haya kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi. Kama unavyofahamu, jitihada zimekuwa zikifanyika na wadau mbalimbali ikiwemo serikali kuhangaikia masuala ya hizi taka ngumu, kwamba kuwe kuna madampo kwa ajili ya kuzipeleka taka ngumu. Lakini hizi taka ambazo zinaonekana kama ni fursa naye vile vile sisi kama jamii tunanufaika kwa maana ya kwanza kunakuwa kunasafishwa mazingira, mji unakuwa msafi, lakini vile vile tunapata fedha kwa kupitia kwamba hizi taka za plastiki kama hizi hii kampuni inazinunua.
Mradi kama huu wa wajasiriamali hawa tunauona kwetu ni mradi mzuri. Tunawapongeza kwamba wanaweza kukusanya plastiki ambazo zimekwisha tumika na kuzirudisha hapa kama mnavyoona, na kwa kuzirudisha kabisa kwenye mtambo na kuzichakata upya. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo nzuri ya utunzaji wa mazingira, ni njia ambayo inapaswa kuchukuliwa na kupewa kipaumbele katika uhifadhi wa mazingira yetu, na huu ni mfano mzuri ambao unapaswa kuigwa na hao vijana kwa kweli wanapaswa kutafutiwa namna ya kuweza kuendelezwa, na ikiwezekana basi kiwanda chao hiki kiweze kuwa kiwanda ambacho ni kiwanda cha mfano.
Kwa mujibu wa sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2014 inaeleza namna bora ya wananchi kutunza mazingira kwa manufaa yao. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.